Wewe ndio Cheusi?
Ndiyo mwalimu, mimi ndio Cheusi.
Bwana Cheusi, ulikutwa chooni ukiwa na Kibwido chooni. Nilitaka uelezee mlikuwa mnafanya nini?
Mwalimu, mimi niliingia toilet, lakini nilivyoingia nikakuta Kibwido ashaingia, kwa hiyo sijui alikuwa na dhamira gani.
Sasa hicho kitu ulichokifanya ni kinyume na ni utovu wa nidhamu. Unapaswa kuwajibika kwa ajili ya kosa lako.
Mwalimu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, sitorudia tena, nipo chini ya miguu yako.
Kwa hili kosa na kuona kabisa Chausiku unapoteza shule, yaani unakosa shule kabisa. Si umeona mwenzako amepewa suspension ya muda usiojulikana, huenda akafukuzwa shule. Kwa hiyo na wewe unaweza kufukuzwa shule kabisa. Ila kuna jambo unahitaji kulifikiria, tena kulifikiria kwa umakini sana. Kuna jambo nahitaji kukupa trick ya kuweza kutoka kwenye huu mtego wa kufukuzwa shule. Kwanza kabisa nikuulize Chausiku, utakuwa tayari kushirikiana na mimi ili niweze kukutetea usifukuzwe shule?
Mwalimu, mimi nipo tayari, ila ninachoomba tu nisifukuzwe shule. Baba yangu ni mkali sana, akisikia nimefukuzwa shule ataniua. Yaani hata tu akisikia nina makosa shule ataniua, namjua ni mkali sana.
Kama upo tayari kushirikiana na mimi ni jambo jema kabisa, lakini kuna masharti hapa kabla hatujaanza na jambo lolote lile. Kitu cha kwanza, kama upo tayari kushirikiana na mimi ili nikutetee usifukuzwe shule, unahitaji kuwa msiri. Unahitaji uwe msiri sana, kwa sababu kama watakuja kujua kwamba mimi ndo niliyekutetea litakuwa tatizo kubwa sana kwangu. Ehe, Chausiku, unaweza ukatambuka hilo sharti la kwanza.
Ndiyo mwalimu, na nakuahidi itakuwa ni siri yangu tu, mimi na wewe. Sitomwambia mtu mwingine yoyote.
Muda huu nenda kakae darasani, na kama atakuuliza mtu yeyote utamwambia kwamba ulikuwa unamalizia ishu zako za uhamisho. Utamwambia kwamba ulikuwa unashughulikia ishu zako za uhamisho. Alafu baadaye kama saa 12 jioni nitaomba uje unione, nitakuwepo humu ofisini. Uje humu ofisini.
Ndiyo mwalimu, nashukuru. Asante.
Alafu Cheusi, sipendi uniite mwalimu. Napenda tukiwa mimi na wewe ungeniita Bill.
Haya mwalimu. Bye saa.
Cheusi, kumbe huyu mtoto ndio ni mzuri kiasi hiki. Yaani huyu mtoto kweli kaumbika. Mtoto kanivutia, kajua kunivutia. Sasa hapa najua kabisa nacheza na kazi yangu, lakini lazima niwe na subira, lazima nimjue vizuri, lazima nione kama kuna uwezekano, manake asije akanichoma. Cheusi, mbona umekuwa mnyonge sana? Yaani sio kawaida yako. Alafu Mwalimu Bili alikuitia nini?
Haka, nipo kawaida tu. Kwani wewe unanionaje? Mbona nipo kawaida kama siku nyingine?
Au umeenda kukutana na msala huko ofisini, labda wakawa wamekushambulia kukupiga?
Haku, huko mbona mimi nilitoka muda tu. Nina mambo yangu tu nimekaa nayafikiria. Ni mambo tu ya kifamilia.
Cheusi, ukiumizwa na kitu basi ujue na mimi pia nitakuwa nimeumizwa na hicho kitu moja kwa moja, kwa sababu sipendi kukuona ukiwa umekosa furaha, na nilishakwambia kama una tatizo lolote unaniambia mimi.
Kwa sababu mimi nipo na mimi sikubali kabisa kukuona Cheusi eti unateseka, eti mawazo yanakusumbua, eti unawaza kitu fulani. Sipendi kabisa kukuona na hiyo hali. Cheusi, bora tu uniambie nini kinachokusumbua.
Omari, wewe ni mtu tu kama watu wengine, wala huhusiki na matatizo yangu yoyote. Matatizo yangu niachie mwenyewe, nitayatafutia ufumbuzi mimi mwenyewe.
Cheusi, kweli kabisa tumefika huko. Mimi ndo mtu ninayekuonea huruma. Naona kama vile haupo sawa, naona kama una mawazo sana, lakini mwenzangu ndo unanijibu vibaya. Cheusi, mimi sipendi uwe na unakosa furaha, sipendi kabisa. Hebu niache, mimi naenda bwenini, naenda bwenini kulala. Tutaonana sijui, tutaonana kesho. Cheusi, ina maana kwamba leo hii hatutokuwa na discussion, yaani hatudiscuss kabisa. Cheusi, mi nadhani ungeenda tu kupumzika kwa muda, alafu ukikwisha pumzika mawazo yakipungua, usiku uje tudiscuss kama kawaida, kama tunavyodiscuss siku nyingine, maana siku zimebaki ni chache. Si unajua tena tukisema hapa tuvunje discussion, tutafanya vibaya pia katika mitihani yetu.
Okay, nimekuelewa. Haya, sawa. Kwa heri.
Oh, mrembo Cheusi, umefika kweli, umefika muda sahihi kabisa. Yaani naona upo punctual na hujakubali kabisa zoezi la kuzidisha dakika wala kupunguza. Kweli upo vizuri. Cheusi, unajua upo mbali sana na mimi, si unajua tena fimbo ya mbali haiui nyoka. Naomba ungesogea uwe karibu na mimi, ungesogea karibu yangu hapa.
Mwalimu, hata huku mimi nakusikia tu. Mimi nakusikia.
Cheusi, ujue nimepoteza muda wangu kwa ajili ya kukupambania wewe, yaani kabla ya kufanya shughuli zangu muda huu, lakini nafanya hivi ili wewe usifukuzwe shule. Fanya basi usogee karibu yangu hapa, maana umbali naona kabisa kuna siri zangu nitazipoteza. Naomba usogee karibu. Cheusi, naona ni kama vile kosa lako limepamba moto na ndio ambalo linajadiliwa zaidi, kwa sababu mliyetenda naye kosa kama unavyoona hayupo shule. Inatakiwa na wewe wanasuggest kwamba uondoke shuleni, lakini mimi natumia nguvu kubwa sana ili kufanya uendelee kuwepo shuleni.
Mwalimu, nakushukuru sana kwa jitihada zako. Nakushukuru sana. Naomba unisimamie wewe kama mzazi wangu.
Cheusi, mimi sio mzazi wako, mimi sana sana ni mwalimu wako. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba ungefikiria zawadi ya kunipa kwa ajili ya hili ninaloshughulika nalo.
Mwalimu, zawadi gani? Zawadi gani unayozungumzia mimi nikupatie?
Cheusi, sio zawadi kubwa sana wala kufanya usituke sana, lakini yote hii ni kuweka mambo yakae vizuri. Si unajua tena mwenyewe umesema babako ni mkali. Nilikuwa nafikiria ungenipa walau usingizi wako wa usiku mmoja. Na hapo mambo yatakuwa barabara kabisa, hakuna atakaye kusumbua na utaendelea na shule yako ambayo unaipenda.
Mwalimu, siwezi fanya hivyo. Siwezi fanya hivyo kabisa. Nakwambia kutoka moyoni mwangu. Ni bora tu mnifukuze shule.